KASACO TV, we make it happen.
Okay, bye. Nimeamua tena kuja kwa shabiki mwingine wa Miracle tuweze kumsikiliza naye anakwenda kutuambia nini udau dau dukuduku utamtam kuhusiana na timu yake. Habari?
Ah, shwari tu.
Uko poa?
Kama kawa.
Mbona tabasamu hivi, yani unanishawishi hata mimi mwenyewe.
Unajua maana yetu yaga kwa wakati mwingine mtu kutabasamu kutokana na mawazo yake. Ndio hivyo.
Wow, vizuri sana. Vipi kuhusiana na timu yako hapa
Timu yetu tunaipenda sana, japo tu wapinzani wengi sana na wanazidi kutuponza na wanazidi kuturoga, ila sisi hatutazama, bado tupo. Yani bado tupo, yani tumechemuka chemuka sana yani. Kwa ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Unatuambieje sasa, mmejipangaje nyinyi kama nyinyi sasa?
Na tumejipanga na tupo makini sana na kuhusiana na timu yetu sisi. Yeah.
Wow, we unahusika kama nani kwenye timu yako?
Kwenye timu waga mimi ni shabiki, ila kwa upande mwingine kuna vipengele fulani wanakuwa wananipa, ila mimi kutokana na muda ndo muda uruhusu, ndio hivyo.
Kwa wewe ni shabiki. Shabiki wa kawaida au
Kawaida? Waga mimi timu yangu ikienda kucheza lazima nitoe mchango. Lazima nichangie tena make, yani tena kwa nguvu sana. Maana tunahitaji ushindi. Japo tu wapinzani wengi. Ila tuna
Ila tunajua tena timu bila upinzani hainogi. Si unajua tena wapinzani inatakiwa wawepo wengi kama hivi.
Ndio, na isitoshe tena ukiona kitu ndio kinakuja kuvuma sana, lazima wawepo wapinzani wengi kutokana na jinsi ambapo wanaona huyu mtu atakuja kutuzidi na atakuja kutoboa. Kwa ndio hivyo mambo.
Okay, kwa hiyo unatuambiaje kuhusiana na mchezo wa siku ya leo? Unaona ushindi unaenda wapi hivi?
Bado hatujajua, ila tukiangalia kwa timu yetu hivi lazima ushindi twende nao.
Kwa hiyo timu yako unaiamini sana kiasi kwamba yani ushindi unauona huo hapo
Kubwa sana, kikubwa sana kwanza naona magoli mawili kwanza leo.
Bana, Makabe wanaambia hivi, nani Miracle inasema hivi, goli mbili nawaletea Makabe, mjipange anasema. Kwa una neno gani ya kuambia Makabe ambao timu ambayo mnakwenda kukutana nayo siku ya leo?
Wajifute machozi bado mapema.
Mmesikia anasema mjifute machozi bado mapema. Okay, ni wachezaji wangapi au ni mchezaji gani ambaye unaamini kuwa atafanya vizuri sana uwanjani?
Katika wachezaji wetu sisi na wakubali wote, asilimia kubwa na wakubali make mafunzo kama yote.
Kwa unaamini wote yani hawatakufelisha?
Kwanza nakubali. Kwanza namkubali ambaye alikuwa msifu. Yaani ni mtu beki sana, yani yupo makini sana, hata uje ana nguvu gani, lazima mpira kunyang'anye. Labda huenda siku hiyo wapinzani ndio wamejitahidi kuwa wanaweka vichai vyao, ndio hivyo kanaweza kumtoa kidogo, ila tunamkubali sana.
Kwa uamini katika uchawi, wewe kwenye kundi yako uamini?
Jina upo sana, isitoshe sisi wanadukataa maki mmoja wao katika timu, kuna baadhi ya wengine wanajiunga jikundi wanakuja kutuloga sisi kusudi tusipate ushindi. Kuaga upinzani sio kawaida.
Ndio hivyo, natakiwa mjipange, yani mjipange kinguvu, yani kiasi kwamba yani hata adui akija arudi tena ajipange upya.
Hiyo kweli, ila inakuwa ndio hivyo tena. So unajua ukiwa na wapinzani wengi alafu isitoshe yote wanapenda yani wewe uzime. Asilimia kubwa unajitahidi, ila wanafiki wakiwa wengi lazima kuna kipengele ambacho hawezi kukitoboa. Inakuwa ndio hivyo.
Okay, na vipi ikatokea labda utofauti, wakaja ni wakawapiga au mkafungwa, itakuwaje kwa upande wenu?
Leo tu sikifungua ligi leo bado tu tupo makini, maana kifungua ligi tu kitu cha kawaida. Hata kesho nyingine lazima tutatoboa. Maana tunajua katika timu zetu kwa Warundi waga timu tunaifahamu kwamba ipo juu sana, inakuwaga ni jina Miracle. Yeah. Ndio hivyo.
Okay, kwa hiyo unaamini kwenye ligi hii utafika kabisa final kabisa, unafika final.
Hata hatutafika final, ila na tunajua tuna hakika maana tumejipanga kinyama. Tupo makini sana yani na mchezo na hii ligi tupo makini sana. Yeah.
Unahisi labda mkipata ushindi hivi ni zawadi gani haswa ambayo unaweza ukatoa kwa wachezaji wako?
Yani zawadi? Yani haswa tu japo sina ni hela ya kuimiliki, ningenunua hata jezi ya timu nzima.
Wow,
na sitoshe sinaga uwezo huo, ila Mungu tu atasaidia, ipo siku.
Eti, Wow, bana, kama ulivyosikia yani kijana Mashamshamu anakwenda kuisifia nanili timu yake vizuri sana na amekwenda kuelezea ukweli vitu kama hivyo.
Yeah.
Bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV, mimi naitwa Black Beauty Online, KASACO TV.
KASACO TV, we make it happen.